Leo nimeona mengi, lakini nimeona mradi mkubwa wa umwagiliaji wa zao la mpunga na uzalishaji wa mbegu za mpunga. Hii ni hatua ya kujivunia sana. Miradi hii mikubwa ikikamilika, inatarajiwa kuchangia katika kuliongezea taifa letu akiba ya chakula na pia kipato kwa Jeshi la Kujenga Taifa. Kama mlivyosikia katika utabiri wa hali ya hewa, kutakuwa na upungufu wa mvua za vuli, lakini na mvua zinazofuata, jambo ambalo linaweza kusababisha upungufu wa chakula nchini mwetu. Hivyo tujitahidi sana kuhakikisha kwamba miradi hii inaweza kuziba pengo hilo. Najua mnazalisha kwa ajili ya kulisha vikosi, lakini bado kunaweza kuwa na akiba ya kuweza kuchangia katika hifadhi yetu ya chakula. Tunawategemea sana kwa kazi kubwa ambayo nimeiona, nina imani mtaweza.
Maji yale ya kutoka ambayo ya umwagiliaji tunaweza kuyaingiza mashambani kwa sehemu, lakini sio sehemu yote. Kwa hiyo kuna kiasi fulani, kama mmeweza kuona lile shamba la mbegu, maji yale yamelimwa wakati wa kiangazi. Kwa hiyo maji yale yaliyotumika yalitoka kwenye hii system ya umwagiliaji. Lakini lengo sio lile shamba la mbegu peke yake. Tunataka tulime mara mbili kwa misimu miwili kwa mwaka. Tuweze kulima wakati wa masika, lakini vile vile tuweze kulima wakati wa kiangazi.
Msimu huu tukichukua mahindi yote yaliyozalishwa katika vikosi vya JKT tumeweza kupata magunia zaidi ya 39,000. Lakini kwa vijana wa kujitolea walioko makambini kwa mwaka mzima, baada ya kufanya hesabu, basi magunia idadi 32,000 yanatosha kwa ajili ya chakula kwa upande wa mahindi. Kwa hiyo tunabakia na ziada ya magunia kama 7,000 hivi ambayo sasa na yenyewe tutayaelekeza katika maeneo mengine ya taasisi za serikali ambako yatahitajika. Lakini lengo letu kama nilivyosema ni kuhakikisha kwamba kufikia mwaka 2024 na 25 mazao yote likiwemo hili la mpunga basi tuweze kuhudumia vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa, na ziada inayopatikana basi iweze kuelekezwa kwa Watanzania wengine kupitia serikali.